Drugs.
Kwa hiyo usipende kabisa madawa ya kulevya,
They will not help you.
hayatakusaidia.
Don't smoke things.
Wala usipende kuvuta vuta,
Don't eat things you shouldn't do, like different drugs.
wala usipende kula vyovyote vile vyenye asili ya madawa ya kulevya.
My next topic is time.
Mada yangu inayofuata ni muda.
I want you to get a picture of time being like a brick.
Nataka wewe uvute taswira ya muda kama tofali hili hapa.
This brick could represent an hour.
Tofali hili linaweza kuwakilisha lisali moja
It could represent a day.
na inaweza ikawakilisha lisali siku moja.
For our talk today, it represents a day.
Kwa hiyo kwa mazungumzo yetu sisi ya siku ya leo tunaenda kusema tofali hili ni siku moja.
If you take this day
Kwa hiyo ukichukua siku yako hii ya leo
and you handle it correctly
na ukaifanyia matumizi mazuri
and you put it where it belongs
na ukaiweka mahali inapostahili katika namna sahihi,
in the right way, and tomorrow and the next day and the next day and the next day, pretty soon you have a wall.
na siku ya kesho na siku ifuatayo na siku ifuatayo na siku ifuatayo, baada ya muda utapata ukuta,
Pretty soon you have a window.
baada ya muda utapata sehemu ya kuweka dirisha,
Pretty soon you have a door.
baada ya muda utapata sehemu ya kuweka mlango, baada ya muda tayari una chumba,
Pretty soon you have a room. Pretty soon you have a house.
na baada ya muda umeshajenga nyumba yote.
Or you can take this day
Au unaweza ukachukua siku yako hii ya leo
and you can just throw it away.
alafu ukaitupa tu huko.
What do you want?
Wewe unataka nini?
Do you want a pile of bricks?
Je, unataka mwisho wa maisha yako uwe kama kifusi cha matofali yaliyoharibika?
Or do you want a house?
Au unataka mwisho wa maisha yako uwe kama mtu aliyejenga nyumba?
What do you want?
Unataka nini?
Never waste time.
Usipoteze muda.
I said never waste time.
Nasisitiza, usipoteze muda.
You know why?
Unajua kwa nini?
You never get it back.
Hautaupata muda uliopoteza.
When you waste time, it's gone.
Ukipoteza muda umeondoka mazima, wala hautaurudisha muda uliopoteza.
You can never bring it back. So go to bed on time
Kwa hiyo nenda kapumzike kitandani kwa wakati,
so you can get up on time.
ili uamke kwa wakati,
So you can go to school on time.
ili ufike shuleni kwa wakati.
Usije ukawa wewe ndio mfano, usije ukawa wewe ndio mfano, unyamaze. Wageni wetu watajitambulisha wao wenyewe na watatoa message ambayo wamekuja nayo. Kwa hiyo wageni wetu karibuni, karibuni sana.
Habari ya mchana. My name is Bill, and I'm a businessman from California, USA. I've come as a volunteer today. Huh?
Bill, na mimi ni mfanyabiashara kutoka jiji la California, Marekani. Na mimi nimekuja hapa kama mtu aliyekuja kujitolea.
To give you a life talk. Today, as I've come to attempt to give you a life talk.
Sababu ya ujio wangu ni kwamba nimekuja kuwapa ninyi mazungumzo ya maisha.
It's a talk I wish somebody would have came and gave me when I was your age.
Ni mazungumzo ambayo natamani kuna mtu angekuja kuniambia nilipokuwa na umri kama wenu.
But nobody ever came. Nobody ever cared enough about me to come and give me this talk.
Lakini hakuna mtu aliyejali, hakuna mtu aliyekuja kunipa mazungumzo haya.
It would have helped me so much. It would have saved me so many mistakes.
Mimi ingenisaidia sana, ingenisaidia kuepusha makosa mengi niliyoyafanya.
I've been coming to your nation for 11 years.
Nimekuwa nikija kwenye taifa lenu kwa takriban miaka 11 sasa.
I've spoken in over 150 secondary schools.
Na nimeongea katika shule zaidi ya 150 sasa.
I've spoken to probably 70,000 secondary school students.
Na nimeongea na wanafunzi kama wewe kwa takribani wanafunzi 70,000 sasa.
And I'm wondering, am I in the right place? Do you want to hear what I have to say?
Na niko hapa najiuliza, je, nipo mahali sahihi? Mpo tayari kunisikiliza?
I'm so excited to be here.
Nimefurahi kuwa hapa. Miaka 23.
I started a second business when I was 28.
Nikaenda kuanzisha biashara yangu ya pili nikiwa na umri wa miaka 28. Nimeajiri zaidi ya watu 1,000.
I've handled a lot of money.
Nimeshika fedha nyingi.
I've traveled the world to over 55 nations.
Na nimezunguka ulimwenguni na nimetembelea mataifa zaidi ya 55.
I bought, sold, and developed real estate.
Nimenunua maeneo ya ardhi, nikayaboresha na nikayauza pia.
And I'm here to train you, to give you the tools that help me to become successful.
Na mimi nipo hapa kuwafundisheni, kuwapa mbinu na kuwapa vitu ambavyo vimenisaidia mimi kufanikiwa.
You would be a fool not to listen to me.
Yaani wewe utakuwa usiye na akili kama ukiamua kutokunisikiliza.
It's your choice.
Maamuzi bado ni ya kwako.
Do you want to hear this?
Je, mpo tayari kunisikiliza?
What is the most valuable thing you have in life?
Je, wewe unadhani ni kitu gani cha thamani sana ulichonacho kwenye maisha yako?
I believe the most valuable thing you have in life is your mind.
Mimi ninaamini kitu ambacho ni cha thamani sana ulichonacho katika maisha ni akili yako.
You have incredible power in your mind.
Wewe una nguvu kubwa kubwa sana kwenye akili yako.
But be careful, whatever you focus on, you become.
Lakini kuwa makini sana, kwa sababu kila unachokiwekea mtizamo wa akili yako, mwisho wa siku unakuwa kitu hicho.
If you focus on beauty,
Kwa hiyo ukiweka mtizamo katika vitu vizuri, vitu chanya, mwisho wa siku utakuwa vitu hivyo.
positive things, that's what you become. If you focus on ugly things and negative things, that's what you become.
Lakini ukipenda kuweka mtizamo wa akili yako kwenye vitu vibaya, vitu hasi, mwisho wa siku utakuwa vitu hivyo.
It's your choice.
Bado maamuzi ni ya kwako.
What you feed your mind comes out.
Kila unachoweka kwenye akili yako kitakuja, ndio kinachokutoka.
What you feed your body is important.
Na ni muhimu sana vitu gani unaingiza ndani ya mwili wako, unachokula.
How many of you want to grow up and look like the refrigerator?
Je, ni wangapi kati yetu tunatamani kunenepa tuwe wanene kama friji?
Be careful what you eat.
Kuwa makini na vyakula unavyokula.
Eat to live.
Ishi kula ili uishi,
Don't live to eat.
na wala usiishi ili ule.
Don't eat too much fried food or sugar.
Usipende kula vyakula vyenye mafuta, vyakula vilivyokaangwa sana kwenye mafuta au vyakula vyenye sukari.
It's not good for you.
Sio vizuri kwa ajili yako.
I don't drink soda.
Mimi kwa mfano sinywi soda.
I like matunda.
Huwa ninapenda kula matunda.
Who likes mangoes?
Ni wangapi kati yetu tunapenda maembe?
Everybody likes mangoes.
Naona kila mmoja anapenda maembe.
I like big mangoes.
Mimi napenda maembe makubwa.
Do they grow at the bottom of the tree or do they grow at the top?
Hivi niwaulize, maembe makubwa yale yanaotaga chini ya mti au yanaota kule juu kabisa?
Can you reach them?
Yale maembe yaliyoko juu unaweza kuyafikia kwa kushika hivi?
No. Only one way.
Hapana. Ni njia moja tu rahisi.
You bring a ladder, you set it up, you climb the ladder, and you pick the big mangoes.
Ukiamua kuleta ngazi, afu ukaiweka vizuri pale, afu ukaipanda ile ngazi, ndipo utachuma maembe yale makubwa yaliyoko kule juu.
Right?
Sawa?
Education is your ladder.
Elimu ndio hiyo ngazi yako.
With education, you can go higher.
Kwa kutumia hii elimu unaweza ukaenda juu sana,
You can get bigger rewards for your work.
na utapata ujira mkubwa, utapata manufaa makubwa kwa ajili ya muda uliowekeza kwenye elimu.
I've traveled all over your nation.
Mimi nimezunguka kwenye taifa lenu lote hili
I met so many nice people.
na nimekutana na watu wengi wazuri, watu ambao wanafanya kazi kwa bidii.
People work hard. Some people work hard all day, 11 hours sweating.
Wengine wanafanya kazi kwa bidii siku nzima takriban masaa 11 na wanatoka jasho sana,
They make 10,000 shillings a day.
lakini wanalipwa shilingi 10,000 tu kwa siku.
Let me let you in on a little secret over here, you guys.
Nyinyi watu hapa nataka niwapeni siri moja.
I bring gifts with me.
Ninakuja na zawadi kwa ajili yenu.
And the number of gifts you get is directly proportional to how you behave yourself.
Lakini idadi ya zawadi mtakazopokea zinaendana sambamba na jinsi gani mtakuwa na nidhamu.
So all you guys talking, you've already lost 2 soccer balls.
Kwa hiyo ninyi hapo mnaoongea ongea mmesababisha nipunguze idadi ya zawadi ninazoenda kuwapa.
You're so smart.
Naona mna akili sana.
Attention.
Ila nahitaji usikivu wenu.
There's only one way this works.
Itaenda kufanya kazi kwa njia moja.
I need you to zip it, lock it, put the key in your pocket.
Nahitaji ufunge kinywa chako, alafu ufunguo uweke mfukoni.
You understand?
Mnanielewa?
Okay. I want you to listen.
Naombeni sasa mnisikilize.
So, I knew this young man.
Namfahamu kijana mmoja.
He was the second oldest of 6 children.
Na huyu kijana mdogo alikuwa ni kijana wa pili kuzaliwa katika familia ya watoto 6.
The father was alcoholic and it created many problems for the family.
Kijana huyu baba yake alikuwa ni mlevi sana na hali hiyo ilisababisha matatizo kwenye familia yao.
When he was 12, his parents separated.
Alivyofikisha miaka 12 wazazi wake wakatengana.
Hey, hey, be quiet.
Ninyi upande huo naombeni.
No matter how hard the mother worked, there was never enough in the home.
Kwa hiyo kijana huyo akabaki yeye ndo anayefanya kazi nyumbani, anayewapikia wadogo zake, anayefanya usafi, na kwa sababu kipindi kingine hapakuwa na chakula cha kukutosha.
Sometimes he would cook and feed his younger brothers and sisters, and there was nothing left for him to eat.
Wakati mwingine yeye ndo aliyekuwa akiwapikia wadogo zake kiasi ambacho baada ya kuwagawia chakula hakuna chakula kilichobaki kwa ajili yake.
When he was 15, his mother got sick and she died when he was 17, 2 years later.
Kijana huyu alivyofikisha miaka 15 mama yake akaugua sana kiasi ambacho alivyofikisha miaka 17 mama yake akafariki.
His brothers and sisters got sent to other families.
Kwa hiyo kaka zake na dada zake aliozaliwa nao ilibidi waende kulelewa katika familia zingine,
And he found himself alone, an orphan at 17.
na yeye akabaki peke yake pale nyumbani kwao, akabaki peke yake kama yatima akiwa na umri wa miaka 17.
Does he have a good chance in life
Je, kwenye maisha kijana huyu niliyewasimulia ana nafasi nzuri kwenye maisha au yuko kwenye nafasi mbaya?
or a bad chance? I asked you.
Nimewaulizeni, yupo kwenye nafasi nzuri au ana nafasi mbaya kimaisha?
Does he have a good chance or a bad chance? Bad chance. You're looking at that young man.
Mnamtizama kijana huyo mdogo.
That young man was me.
Huyo kijana mdogo alikuwa mimi hapa.
That's how I started my life.
Na hivyo ndivyo nilivyoanza maisha yangu.
I'm here today to tell you,
Na mimi nipo hapa kuambieni
it doesn't matter if you have 2 parents,
kwamba haijalishi una wazazi wawili au una mzazi mmoja au wewe ni yatima,
if you have 1 parent, if you have no parents. You're created in the image of God.
wewe tayari umeumbwa kwa sura na mfano wa Mungu,
God put greatness inside of you.
na Mungu ameweka ukuu ndani yako.
If you develop that greatness, you can overcome any obstacle.
Na kama ukiukuza huo ukuu Mungu aliyoweka ndani yako, unaweza kushinda vizuizi vyote vilivyopo mbele yako.
It doesn't matter your circumstances.
Kwa hiyo haijalishi unapitia nyakati gani sasa hivi,
Because of that greatness, you can overcome and go on and do what you're supposed to do in life.
kwa sababu tayari Mungu ameweka ukuu ndani yako, unaweza kuvuka hivyo vizuizi na unaweza ukashinda na kwenda kufanikiwa maishani.
From that point, I went on and I began my own business when I was 23.
Kwa hiyo kutoka hapo nilienda nikaendelea na masomo yangu.
Hey, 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 sit down. They make 10,000 shillings.
Kwa hiyo nimetoka kuambia kwamba mtu mwingine anafanya kazi kwa bidii siku nzima, lakini analipwa shilingi 10,000 tu.
Other people work hard all day long. They make 40,000 shillings.
Na mwingine anafanya kazi kwa bidii sana afu analipwa 40,000 kwa siku hiyo.
What makes the difference?
Je, unadhani ni kitu gani kinaleta huu tofauti?
Usually, it's the amount of education you receive.
Mara nyingi huwa ni kiwango cha elimu kila mtu alichokipata.
It's the way that you've trained your mind and the way you think determines how much money you're going to make in life.
Kitakachoashiria ni utalipwa kiasi gani cha fedha Ni vile ambavyo umeifundisha akili yako kuipata elimu na jinsi gani wewe unafanya maamuzi.
Enjoy these gifts.
Kwa hiyo furahini sana kutumia mipira hii na zawadi hizi,
I love you very much.
na wapendeni sana.
Thank you for your attention.
Asanteni kwa usikivu wenu.
Ndugu watazamaji, hapa.
Okay, on behalf of Juhudi students and the Juhudi staff, we thank you for those gifts and a nice message from you. Thank you.
Hey, wanafunzi tusikizane. Muda huu naomba tutawanyike, twende tukale. Muda mwingine tukutane darasani, sawa?